Hatimaye rapa Eminem amemwomba radhi Rihanna kutokana na mashairi ambayo yapo katika wimbo wake wa miaka 10 iliyopita, ambao alisema yupo upande wa Chris Brown katika tukio lililotokea kipindi hicho mwaka 2009, ambapo walikuwa mtu na mpenzi wake. Chris Brown akampiga Rihanna na kumjeruhi vibaya usoni. Sasa katika huo wimbo, katika mashairi yake, Eminem alisema kwamba yupo upande wa Chris Brown. "Of course I side with Chris Brown," anasema katika wimbo huo ambao una miaka 10 iliyopita. Sasa ameachia album yake mpya kwa surprise ambayo inaitwa Music to be Murdered by Side B. Katika hiyo album kuna ngoma inaitwa Zeus, ambapo Eminem ameandika mashairi kumwomba radhi Rihanna. Anasema, "And wholeheartedly apologizes Rihanna for that song that leaked. I'm sorry Ri, it wasn't meant to cause you grief." Kwamba kwa moyo wote na kuomba radhi Rihanna kwa wimbo uliovuja, na samahani Ri, haikuwa na maana ya kukusababishia huzuni. Hicho ndicho ambacho amerap katika ngoma hiyo. Na baada ya hii ngoma kuleak, msemaji wa Eminem akasema kwamba huu ni wimbo ambao ulirekodiwa miaka 10 iliyopita, na baada ya Eminem kurekodi akawa ameachana nao na akaandika upya. Unaona, katika track yake mpya anasema hii ambayo anamuomba radhi Rihanna, anasema kwamba "I was wrong, it was wrong of me," kwamba alikosea. Na tukio hilo la mwaka 2009, Chris Brown alipatikana na hatia na akawa amepokea adhabu ya probation ya miaka 5 na kufanya kazi za jamii. Na hiyo ni adhabu ambayo tayari alishaimaliza, lakini imemsababishia matatizo mengi sana, kwa sababu sasa hivi Chris Brown bado ana ile lebo kwamba ni mwanaume ambaye anapiga wanawake. Unaona, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho bado kina muwinda. Na ikumbuke kwamba Eminem na Rihanna wako karibu sana, wamewahi kushirikiana mara kibao. Kwa mfano mwaka 2010 walishirikiana katika wimbo Love the Way You Lie ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia katika wimbo Numb ambao upo katika album ya Rihanna ya mwaka 2012 Unapologetic. Alafu pia kuna The Monster, wimbo uliopo katika album ya Eminem inayoitwa The Marshall Mathers LP2 ya mwaka 2013. Album ya Eminem inashirikisha wasanii mbalimbali wakiwemo Dr. Dre, Tyler Dolla Sign, J Premier pamoja na Skylar Grey.